Ufuatao ni wasifu wa marehemu Erikson Eric Kimaro. Marehemu Erikson Eric Kimaro alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2014 katika hospitali ya Regency iliyopo mkoani Dar es Salaam na kubatizwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Saranga tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2014. Marehemu alikuwa ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wawili. Kuhusu elimu, marehemu alianza chekechea Saranga Center mwaka 2016 na baadaye kujiunga na elimu ya awali mwaka 2017 mpaka 2019 na kuendelea na elimu ya msingi katika shule inayotumia mfumo wa Kiingereza katika kufundishia na kujifunzia iitwayo Anazak Pre and Primary School, ambapo mpaka mauti yanamkuta tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022 alikuwa darasa la 3. Kuhusu tabia, marehemu alikuwa ni mtoto mpole, mdadisi, mwenye upendo kwa wenzake, wakubwa kwa wadogo, mwenye msimamo kwenye maamuzi yake, mwepesi wa kuomba msamaha pale alipogundua kwamba amekosea. Alikuwa ni msuluhishi, mwenye ushawishi mkubwa pale anapotaka kufanikisha jambo lake kwa upole, mwenye mipango mingi ya maendeleo na chachu kwa familia ili ifanye maendeleo. Ahadi yake kwa baba yake. Siku ya tukio asubuhi akienda kwenye mtihani tarehe 30 mwezi wa 5 tarehe mwaka 2022 alisema na nukuu, "Dadi, kwa mtihani huu nitakuwa wa kwanza, kwa hiyo baba andaa zawadi yangu. Keep the promise." Mwisho wa kunukuu. Hobi zake, alipenda sana kujifunza na kujua aina za kila magari na vyote vinavyohusu utengenezaji wa magari. Ndoto zake, alipanga atakuwa na kiwanda kikubwa cha magari kiitwacho Sea-Dog nchini Marekani. Historia fupi ya umauti. Tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022, marehemu alikwenda na kurudi shule kama kawaida yake bila kuwa na ugonjwa wowote. Majira ya jioni, mama wa marehemu alipigiwa simu na msichana wa kazi wa ndani akiwa analia, ambaye alidai marehemu alirudi kutoka shule akabadilisha sare zake za shule bila kudai chakula. Alipanda kitandani kwake na kulala. Msichana wa kazi pia alidai alipokuwa anajaribu kumwamsha alikuwa haamki na alikuwa wa baridi miguuni. Mama wa marehemu alikuwa njiani kurejea nyumbani kwake kutoka kazini. Baada ya kupokea taarifa hiyo, aliwapigia simu mwalimu wake na dereva anayemchukua na kumrudisha nyumbani, na walidai kuwa marehemu hakuwa na shida yoyote kuanzia shuleni hadi aliporudishwa nyumbani. Mama wa marehemu ilibidi amjulishe baba wa mtoto kuhusu taarifa alizopewa na dada wa kazi wa ndani, na pindi alipofika nyumbani alimkuta marehemu akiwa amevimba macho, mdomo ukiwa wazi na mweusi, alama ya kuvia damu upande wa kulia wa jicho na shingoni. Marehemu alikimbizwa hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kujaribu kuokoa maisha yake, lakini baada ya uchunguzi wa awali ilionyesha ameshafariki. Marehemu ameacha wazazi wawili, baba na mama, kaka mmoja Derrick Eric Kimaro katika umri wa miaka 8. Shukrani. Familia inapenda kutoa shukrani kwa serikali, hospitali ya Mloganzila, hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Za ulinzi na usalama ngazi ya mkoa na wilaya wakishirikiana na vituo vya polisi Kimara Temboni na Gogoni kwa kutusaidia kupata sababu ya kifo cha marehemu Erikson Eric Kimaro. Ndugu, majirani, jamaa na marafiki, kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha katika kipindi hiki kigumu cha msiba wa mtoto wetu kipenzi Erikson Eric Kimaro. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana.